Dokta, kiukweli ndugu yako hapa mimi nina changamoto. Na changamoto zangu naona wewe ndio unaweza kunisaidia dokta.
Changamoto gani hiyo bosi Mo?
Kuna kijana wangu wa kazi. Naye ndio mwenye changamoto. Nafikiri kama mimi na wewe tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kuitatua changamoto yake. Kwa hiyo nahitaji msaada kutoka kwako tu.
Hamna shida bosi Mo. Hiyo changamoto yako kama itakuwa ndani ya uwezo wangu itakupa msaada, ila pia kama itakuwa nje ya uwezo wangu pia sitokupa msaada bosi Mo.
Unajua nini dokta? Yaani mpaka mimi nimekuita hapa kuja kudiscuss hili swala. Ninaamini hili swala liko ndani ya uwezo wako, kwa sababu hili swala linaendana na taaluma yako. Kuna kijana wangu wa kazi amempatia mwanamke ujauzito. Kwa hiyo huyu mwanamke anamsumbua sana kijana wangu, yaani anatumia ujauzito wake kumsumbua sana akili kijana wangu. Kwa hiyo mimi nachokihitaji kitu kimoja tu kutoka kwako, nahitaji huo ujauzito wa mwanamke tupate kuutoa.
Bosi Mo, uko serious kweli? Yaani unataka umtoe binti wa watu mimba? Labda nikwambie tu kitu kimoja bosi Mo. Taaluma yangu niliyosomea ni kwa ajili ya kutibu watu tu na si kuumiza watu au kudhuru watu. Kwa hiyo kuhusu ombi lako sitaweza kukusaidia bosi Mo.
Dokta, acha masiara basi. Labda unaona mimi labda naweza kukupatia kiasi kidogo cha pesa. Hapana, nimeweka fungu nono nzuri sana kwa ajili yako wewe. Kama ukifanya kazi yangu vizuri sana dokta, basi kuna kiasi kikubwa sana cha pesa nitakupatia. Nafikiri utaifurahia tu. Kwa hiyo nachokuomba nisaidie kwa hili.
Narudia kusema tena bosi Mo, kazi yangu mimi kuhakikisha afya za watu zinakaa sawa, nazo afya za watu nikiona zinatetereka, halafu mtetereshaji mwenyewe ni mimi. Sitaki kujihusisha na hiyo dhambi ya kumtoa mtoto wa mtu mimba, ingawa si kitu nilichosomea. Nimesomea kutibu watu na sio kutoa watu ujauzito. Kwa hiyo sina msaada wowote kuhusu hilo ombi lako.
Unajua ni dokta, wenzako wanafanya kazi ili mradi kupata pesa, na ndio maana kuna watu wanafanya kazi ngumu sana ili mradi watengeneze pesa. Yaani wewe pesa inakuja mbele ya macho yako, alafu unahitaji kuikataa kirahisi rahisi. Acha kwa mjinga bwana dokta. Nina kiasi kikubwa sana cha pesa nilichokuwekea kwa ajili yako wewe. Mimi nachoomba tu nisaidie hii kazi yangu ndogo, ili mradi upate kufaidika wewe na maisha yako. Zingatia kwa hilo ndugu yangu bwana.
Nisikilize sana bosi, tena kwa makini. Hata ungalinipa pesa kiasi gani, siwezi nikafanya hiyo kazi, maana hiyo dhambi unayoitengeneza hapo ni dhambi kubwa sana. Halafu sipo tayari kubeba mzigo wa dhambi kama huo. Je, uko na lingine?
Okay, nipatie namba za Dr. Zaga. Nafikiri nikiongea naye anaweza kaifanya kazi yangu.
Inatakiwa unielewe sana bosi Mo. Nimekwambia sipo tayari kushiriki dhambi yoyote inayomhusu huyo binti ambaye mnataka kumtoa mimba. Otherwise, mtafute mwenyewe Dr. Zaga mmalizane naye. Nikutakie mchana mwema.
Master Keys.
Yo, sorry. I have one or two matter to tell you. Ni mazungumzo ya muhimu sana tena sana, nahitaji tuongee mimi na wewe kama utojali, lakini.
Sawa, nakuja.
Habari yako Mr. Mo?
Salama, karibu sana ndugu yangu.
Asante, nimesikiliza wito wako.
Sasa dokta, mimi nimekuita hapa, nina shida ndogo sana. Najua shida yangu unaweza kuitatua kwa muda mfupi sana. Kuna kijana wangu mmoja hivi ambaye ni kijana wangu wa kazi. Kuna baadhi ya matatizo yangu ameyashughulikia vizuri sana. Kwa hiyo na yeye ana tatizo lake, na tatizo lake na mimi ndo msaada wake. Kwa hiyo na mimi nahitaji msaada kutoka kwako dokta. Huyo kijana wangu amempatia mwanamke mjamzito, alafu huyo mwanamke ndo anatumia fimbo hiyo hiyo kumtesa kijana wangu. Kwa hiyo mimi ninachokihitaji kitu kimoja tu, nahitaji huyo mwanamke tuutoe ujauzito wake.
Bila shaka najua unanifahamu vizuri sana. Halafu hiyo kazi ni ndogo sana kwangu mimi na wewe, maana tumeshafanya kazi kitambo sana, ila tu umekuwa ni mtu wa kunikwepa kwepa sasa hivi.
Kwa hilo kwanza nikuombe samahani sana ndugu yangu. Unajua sometimes akili zetu huwa zinaendagana sana race. Yaani kuna mpumbavu tu mmoja ambao mwenzako nimempatia kazi, lakini naona kazi yangu imeshindwa kuitekeleza, na ndio maana akili yangu ikarudi kwako, kwa sababu najua wewe ni ndugu yangu sana, ambao nikupatia kazi najua unaifanikisha kwa muda mfupi sana.
Ah, samahani kidogo Mr. Mo. Ah, samahani, nipo kwenye kikao, nitakurejea nikimaliza. Tuendelee.
Na ndio maana nimekutafuta ndugu yangu wewe. Yaani naamini kwa hii kazi nikikupatia wewe, basi unaweza kuifanya kwa muda mfupi sana, kwa sababu najua tumefanya vitu vingi sana tena vya msingi mno.
Hilo ni kutoa shaka. Sijajua wewe hiyo kazi unataka tuifanyaje fanyaje, tutumie vidonge au raha?
Kuhusu hilo, kwa hapa sina jibu la haraka kukupatia. Hebu acha niwasiliane na yule kijana wangu, alafu nipate kumuuliza kama tunaweza tukatumia dawa akamkabidhi huyo mtu wake akaitoa hiyo mimba, au kama kuna njia nyingine tunaweza tukaifanya. Kwa majibu yote atanipatia, basi na mimi nitakuja kukupatia.
Sawa, lakini Mr. Mo, unafahamu kabisa hizi kazi zangu, kwa hiyo ninachokihitaji ni mpunga tu wa maana hapo mezani ili nifanye kazi yangu kwa umakini.
Dr. Zaga, unanijua vizuri kabisa, yaani katika masuala ya hela mimi sinaga mambamba. Labda hebu naomba nikupatie kama nauli kwanza. Kazi yangu utapoikamilisha, nafikiri utazidi kufurahia.
Hivi ndo vitu ninavyovipenda, mwenyewe unafahamu. Basi sawa, mi naona nikuache.
Haina shida, shukrani pia.
Sawa, uwe na siku njema.
Kabla sijazungumza chochote, pata hiyo juice kidogo, refresh mind, then uweke mwili wako sawa, afu nikwambie hichi nilichokuitia hapa nachotaka kuzungumza na wewe.
Asante sana, lakini sijisikii kula wala kunywa. Kwa hiyo niambie unachotaka kuniambia.
No, hii juisi nimeandaa kwa ajili yako ujue.
Jaribu kuwa mwelewa. Niambie unachotaka kuniambia, na kama hakuna niende nikapumzike.
No sister. Kwa hiyo haupo tayari kwa hichi ninachotaka kukuambia kwa ajili tu ya kunywa juisi? Hapana bana, kunywa angalau kidogo tu, kidogo tu, afu nikueleze hichi ninachotaka kukuambia hapa. Ni kizuri sana, so naomba upate juisi.
Hiyo juisi haina usalama hata kidogo, na kama ina usalama, kunywa wewe.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Hiyo juisi nimeandaa kwa ajili yako, kwani hatuaminiani siku hizi?
Tunaaminiana sana, na ndio maana nakwambia unywe ili nizidi kukuamini.
No, ya kwangu si hapa dada. Hii nimeandaa kwa ajili yako, it's for you.
Kunywa, sipo salama hii.
Tuko wabaya, tuko wabaya, tuko wabaya, eh, ah, eh. Machozi hayaniishi. Tuko wabaya.
Najua wewe sio mtu mzuri kwangu, na sidhani kama kuna siku unaweza ukawa hata hivyo.
Naomba kwanza unisamehe sana kwa sababu nimekuchelewesha. Vipi lakini unaendeleaje mpenzi wangu?
Hivi Sarungi, hiyo samani unaniomba ni samani ya nini? Na ingalikuwa nimeshakwambia natakiwa kufanya mitihani hivi karibuni. Hadi leo hujanilipia ada. Thamani ya nini?
Kwanza naomba unisamehe sana mpenzi wangu, lakini sijafanya haya yote kwa makusudi. Hapa katikati kuna changamoto nyingi sana ambazo mimi nimepitia kiasi cha kwamba nikashindwa kabisa kukamilisha hiyo ada yako ya chuo, ila nakuomba kuanzia sasa, muda wowote na uwezo wa kukamilisha hilo jambo lako. Kwa hiyo naomba unisamehe sana, na wala sioni sababu ya wewe kuendelea kununa.
Sarungi, mimi nataka unilipie ada nifanye mitihani hivi karibuni, na usiponilipia ada nisipofanya mitihani, mimi na wewe tutakosana, kwa sababu utakuwa umenipotezea future yangu. Si unanielewa? Natakiwa unilipie ada ili nifanye mitihani.
Maina, mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kupiga kelele kama hivyo. Nimeshakwambia kwamba hili jambo mimi nitalifanyia kazi. Cha kufanya hapo tu ni kitu kimoja, sawa? Mimi namba zenu za kulipia za chuo ninazo. Nikitoka hapa nitaenda kulipia, mambo mengine yatakuwa sawa. Kwani shida iko wapi?
Nakupa muda mchache huo umeshalipia, na ukishalipia utanitumia risiti kwenye simu yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya hicho unachokitaka. Lakini mpenzi wangu, unajua kwamba mimi nimekumisi sana. Kama hautojali basi mimi ningeomba twende hata nyumbani tu kidogo, tukaongee, tupate hata chakula kwa pamoja. Baada ya hapo utaondoka. Si unajua ni muda mrefu sana sijakuona.
Hivi una akili timamu kweli? Yaani umechelewa kunilipia ada, natakiwa kufanya mitihani, alafu bado pia unaniambia eti niende nyumbani kwako. Naenda kufanya nini yani? Why? Naenda kufanya nini? Mimi kwenda kwako ni mpaka pale utakaponilipia ada, nitakapofanya mitihani. Hapo ndipo mimi na wewe tutakapokaa sawa na tukaelewana. Nadhani unanielewa kuhusu hilo. Usijisahaulishe.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu. Makosa tumeambiwa wanadamu, hata nawe ni mtu tu. Basi mpenzi, niweke wazi, nifanyeje?
Ni wewe tena. Umefuata nini hapa?
Sio nikaribishe hata ndani ili tuongee vizuri. Mbona kama ugomvi?
Nikukaribishe ndani wewe kama nani? Na ukafuate nini ndani? Alafu na huyu uliomfuata hayupo ndani. Kwa hiyo naomba uondoke.
Mimi nimekufuata wewe. Nina mazungumzo muhimu sana na wewe. Nimekuja kujulia hali. Lakini tuongee pia kuhusu mahusiano yetu mimi na wewe.
Mahusiano yako wewe na nani? Nisikize. Siwezi kuwa na mahusiano na mtu kama wewe. Kwa hiyo naomba utoke hapa, maana ninavyozidi kukuangalia hivi napatwa na hasira. Naomba utoke.
Ina maana tabia yako ya kipuuzi na kishenzi hujaacha tu. Ungemkaribisha mwenzio ndani, mkakaa mkazungumza kuhusu mahusiano yenu, mkapanga, ungepungukiwa na nini?
Wewe naye acha kujifanya kimbelembele, usiingilie sio kuhusu. Kwa hiyo unataka akafanye nini ndani? Au kwa sababu mbinu yako ya mara ya kwanza imefeli ndo unamleta mwenzio humu ndani mshirikiane kuniua, si ndio?
Huo mdomo wako angalia kuwa uwe na stara basi. Najaribu kuwa mstaarabu. Sisi wengine hatuwezagi kuonesha makucha mbele ya wageni.
Sasa sikia, mimi naenda ndani, sitaki kumuona huyu akiingia.
Pole sana shemeji yangu. Na karibu ndani.
Hapana Suzi, tayari nimefarijika kumuona akiwa salama, ila na shida yangu moja tu, nilikuwa naomba unisaidie.
Kitu gani shemeji?
Nilikuwa na mazungumzo na wewe kuhusu Neema, hivyo naomba unipatie namba yako ya simu kama hutojali.
Oh, basi sawa. Hizi ndo namba zangu shemeji.
Oh, asante, nawe na siku njema.
Na kwako pia shemeji. Karibu sana.
Kijana wangu, nimejaribu kulifuatilia swala lako, nimekutana na daktari wangu, ila daktari amenipa option mbili tu za kuifanya ile kazi yako. Option ya kwanza ameniambia kama anipatie vidonge, ili mradi nawe nikupatie vidonge ukamkabidhi yule mwanamke apate kuitoa hiyo mimba, na nikupatie utaratibu wote wa matumizi ya hizo dawa, au kama ikishindikana hiyo, basi tumchukue huyo mwanamke tumpeleke kule kule kwake akamfanyia kazi yeye kwa kutumia taaluma yake. Kwa hiyo mimi nakusikiliza wewe tu hapo.
Bro, mimi ninachokiona kwa sasa ni bora tukatumia nguvu, kwa sababu yule binti ni mbishi sana. Hizo dawa ambazo unazungumzia mimi nishatumia, lakini hakuna kitu chochote ambacho mimi niliambulia. Kwa hiyo kwa sasa mimi ninachokiomba ni bora tukatumia nguvu, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho kitafata. Ila mimi naamini kabisa tukitumia nguvu yule hawezi kutuzidi kwa chochote kile.
Hapo nimekuelewa. Huyo mwanamke unapajua panapokaa?
Ya, napajua na sio mbali na maeneo ya hapa tulipo, ni karibu tu.
Tutoke mimi na wewe hapa tukamchukue huyo mwanamke na tumpeleke kwa daktari akaifanya hiyo kazi tena kwa haraka iwezekanavyo.
Sawa, itakuwa vyema sana.
Safi sana. Alafu na kitu kingine, naomba tukimaliza hii kazi, kuna kazi nahitaji kuifanya mimi na wewe.
Kazi?
Kazi gani?
Kuna vijana wanahitaji kutingisha nguvu zangu, kwa hiyo nahitaji kuonesha who I am.
Kuba babake. Oya. Baza, mimi hizo kazi nilikuwa nazisubiria kwa muda mrefu sana. Alafu mi 26 nasebenza popote pale. Oya, mi siendafi wala nini. Na washikaji mimi ninao na kila kitu kitapatikana. Oya, na ugwadu, na ugwadu. Sasa sikia, tumalizane kwanza na hii kazi. Alafu tukishamaliza hivi, oya, mimi tunaingia. Dakika za mwisho au ni watoto wadogo tu. Hawezi kusumbua wala nini. Yaani wewe sabia kwamba kwa sasa hawapo duniani. Tunasebenza, tunachinja 26 number.